Huo.
Gusa achia twende kwao, umeiona?
Mimi sijaiona gusa achia. Sio gusa achia, unagusa wapi? Mimi sijaiona kabisa tangu ameanza mpira huo. Ule mpira kukimbia kimbia, kama watoto mchangani. Ule mpira kukimbia kimbia kama watoto mchangani. Unasema gusa achia. Matokeo yake gusa achia ndio hiyo hapo. Kichwa wakuta jana. Wameferi, wanarudi nyumbani. Sawa sawa. Wenye ligi yetu wakubwa wa Afrika, tuko na wakubwa wenzetu tunaendelea kushindana kwenye mashindano. Sawa? Kwa hiyo watu waache kelele. Waache kelele.
Kamdomo kiache.
Mdomo wakiache. Na muacha nyumbani atakuwa anakwenda sokoni ananunua mboga kuja kupika. Mwanamume anakwenda kutafuta. Sawa? Kwa hiyo waache kelele.
Wewe unataka kusema Young Africans wajifunze kwa kupitia Simba Sports Club.
Kabisa, kabisa lazima wajifunze. Na lazima wajifunze kwangu mimi. Mimi mkubwa. 74 nimeingia nusu finali. 74 naingia nusu, nimeingia nusu finali. 93 nimevaa medali aliyovaa yeye juzi. 93. 93 karibu miaka 27 ngapi? Mimi nimevaa medali na kombe nimelileta hapa. Bahati mbaya kombe likaondoka hapa. Sasa nashangaa yeye anachosema, oh, mimi si mkubwa, mimi nimefika finali, mimi nimevaa medali. Kipi nilichokifanya mimi? Mimi nimefanya miaka 27 iliyopita. Sawa? Klabu bingwa nimefika miaka 40 na sawa? Miaka 40 au miaka 50 nimeingia nusu finali. Sasa kipi alichokifanyia kama sijakifanya? Kila anachotaka kufanya yeye mimi nimeshafanya. Na tuwaambie tu wana Yanga, waache vimdomo mdomo sana. Kitu chochote, kombe la klabu bingwa nchi hii, kombe la shirikisho nchi hii, nitakalolileta hapa ni mimi. Simba Sports Club ndio tutakao kwanza kuleta kombe hilo. Tunasema azma yetu iko pale pale. Sawa sawa, azma yetu iko pale pale. Haizidi zaidi ya miaka miwili au mitatu. Tunataka siku waziri wa michezo wa Tanzania anampigia simu rais kumwamsha saa 7 au saa 8 usiku, Simba ishafanya balaa huko. Nisho ina kombe ama Cairo ama Tunisia au Algeria au Morocco au South Africa au Congo. Sawa sawa, anampigia simu kumwamsha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba naomba.
Namnukuu Ali Shabani Kamwe akasema hivi, 4 ni kubwa kuliko 9. Lakini jana akiwa anatia tia huruma Benjamin Mkapa baada ya kutolewa na Waarabu.
Sasa ndicho hicho kilichomkuta, useme 4 ni kubwa kushinda 9. Huo sasa utaila huo. Unajua shida ni utaila taila. Mimi nafikiria wa jamaa zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano ingewatumia madaktari kwanza wapimwe. Wapimwe kwanza akili zao. Kwa sababu wewe useme wewe una shilingi 9, mimi na shilingi 4. Niseme mimi za kwangu nyingi kushinda wewe shilingi 9. Hiyo ni akili au ni matope? Hiyo ni akili au ni matope hayo? Unaona kabisa ni matope. Na kweli na waliokuwa nyuma yake na yanakwenda kama mazuzu tu. Sisi tutamfunga simu aje, tutamfunga simu aje. Walikuwa kaza kupiga kalkuleta, kalkuleta zimeisha. Mahesabu sasa. Wakawa waganga wa kienyeji, wakawa wanafanya ramli tu sasa. Kwamba Algeria akimfanya hivi, Mazembe akifanya hivi, mimi nikifanya hivi. Yaani sasa hivi hata watoto wanaopenda Yanga watoto, hawa watoto wao ndio tunawategemea baadaye kuja kuwa viongozi, baada ya kusoma shule. Yanga wamewalisha kuwa wapiga ramli waganga wa kienyeji sasa.
Kalkuleta zimekataa.
Kabisa, kabisa wakawa wanapiga ramli sasa. Ramli za kuita mashetani. Unasikia?
Namfunga Mazembe.
Algeria mimi nikifanya hivi, mimi nitafanya hivi. Umoto chini kuna alama mza kuchora chora mahesabu. Vidole vyote vya watu wa Yanga sasa vigumu.
Nisabie kwanza.
Utafikiri walikuwa
Nisabie kwanza. Nisabie vidole vyake.
si ndio hivi moja chini, anaandika chini. Hapa mimi hivi, hapa nikifanya hivi, mimi namfunga pale Mazembe, mimi hapa hivi, vidole vina ugumu, utafikiri wanataka kuchukua mazoezi ya ngumi. Sasa ni shida. Matokeo yake ndio hicho kilichowakuta. Kichwa kuta. Ally Kamwe atulie, Haji Manara atulie. Sawa sawa. Haji Manara anawazuga tu wale wana Yanga. Ukubwa wa Simba anaujua, shughuli ya Simba anaijua. Sawa sawa. Ila anawazuga tu wenzake, acha kuwazuga wenzake, asiwatie ujinga wenzie. Sawa sawa. Wakae wajifunze. Wafuate nyendo zangu mimi, watafanikiwa.
Umekiona kiwango cha Dube jana?
Dube mimi sijamkubali, Dube mchezaji wa kawaida. Dube mchezaji wa kawaida tu, kwa sababu Dube mimi namchukulia alivyo Dube. Kiwango cha Dube ndio kama kiwango cha John Bocco sasa hivi. Kama kiwango cha John Bocco Adebayo sasa hivi mpira umeshakwisha. Sijambeza Bocco yule wa kwanza wakati alikuwa Bocco striker kweli kweli, lakini sasa hivi anamaliza mpira, ndio kiwango cha Dube kiko pale sasa hivi. Huwezi kwa kazi unataka kwenda mbali eti unamtegemea Dube. Dube akupe matokeo. Ni vichekesho. Ni vichekesho.
Mzee Malinyi nataka utambe, maana leo ni siku yenu hapa Mwembe Yanga.
Ni kweli sisi tunatamba, unaona kitu kama hicho tulichokifanya. Sawa sawa, wao lazima wataka waige msimu ujao. Ili tukio hapa ni kubwa zaidi.
Naona Simba la mpaka kitambi kinatoka.
Sawa. La kabisa, la kabisa, la kabisa.
Kitambi kinatoka mpaka kitambi.
Na tunafuta sio kitambi cha kawaida tu hichi. Hichi ni kitambi cha mazoezi. Cha mazoezi, mazoezi yamo.
Ukija hivi haraka haraka kwenye kiza unachukua bomba mpaka basi yani.